Wa mwananchi ni mwananchi mwenyewe. Ukiacha hivi hivi watu wanaingia na kutoka kama senene wa Kihaya. Uwe na hakika kwamba tutashindwa sasa kupambanua. Hivi huyu aliyetufanyizia ni yule aliyekuja au ni sisi wenyewe humu humu ndani? Kwa hiyo tukasema hivi, kuanzia sasa mtendaji wetu wa kata yuko wapi? Mtendaji wa kata ndiye mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Angalia isije ikawa leo hayuko hapa, namfukuzia kazi hapa hapa. Yuko? Wametoka na DC. Kama huko sawa, mimi sina tatizo, wewe endelea na mkuu wa wilaya, kuna maelekezo unapewa. Nilitaka kumpiga chini hapa hapa. Yaani tunaongea mambo makubwa na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya kata hayupo. Huyu aliyeko hapa na kaimu, si ndio? Kwa maana wale wengine kwa wamesharudi. Wale wanakwenda kwa mkuu. Amerudi. Pigeni makofi, ametoka kwa mkuu. Ana maelekezo. Oh yeah. Mnakwenda pale. Kwa hiyo tutakuwa tunaangalia orodha. Hapa alilala fulani. Na tunaona cheki kila siku. Na cheki baada ya wiki. Nani walilala hapa? Wageni waliofika maeneo haya. Kwa nini tunafanya hivyo? Wananchi mnaonisikiliza, wananchi wa Bukene ninaowapenda sana. Hakuna mtu atatoka nje ya Bukene aje aingie hapa bila kuwa na wakala wake hapa. Unasikiza vizuri? Hiyo si principle ya mkuu wa mkoa, ni principle ya jambazi. Jambazi akitaka kuingia hapa, si anataka kujua udhaifu wetu, ataanza na sisi wenyewe tuliomo humu Bukene. Nasema uongo wananchi? Nakwambia hivi, jambazi atoke kwake Kahama, atoke zake Tabora, ametoka Kigoma, aingie hapa, hana mtu anayemfahamu hapa, awe atakufa siku hiyo hiyo. Hakuna jambazi anajua. Jambazi akitaka kuingia hapa atatafuta udhaifu wetu, atatafuta watu wake atakao watumia hapa, na hicho ndicho tunachokutafuta hapa. Tunazungumzia ulinzi katika maana ya amani na utulivu katika eneo la Bukene. Hapo kama hujitambulishi, hutaorodhesha, ukasema mgeni alikuja kwangu, matatizo. Sasa mnisikize vizuri. Nyinyi mtakaa hapa, mnaweza mkapuuza puuza mkafikiri hii jambo linakuwa linatoka nje, linatengenezwa hapa hapa. Mnisikize vizuri, wakina mama na kina baba mlioko hapa. Doria tafanya, lakini sasa hapa namba 4 ya kwake tunaokwenda nayo leo, hatutaondoka hapa mpaka mtutajie watu ambao mnawahisi. Mnawahisi, sio mmewaona, mnawahisi tu kwamba hao ndio wanafanya hivi vitu. Ngoja hii inaitwa pini, inaitwa Piriton, ngoja iingie vizuri Piriton. Ziko biashara za ajabu ajabu zimeanza hapa kwa Tabora kwa sababu miundombinu yetu imekuwa mizuri. Mdogo wangu Makonda anawafukuza kule, wana eti mahali pa kukimbilia wanakimbilia. Na nishaongea na Makonda. Makonda rafiki yangu, mdogo wangu. Akaniambia mimi ukiwaagizia wakija huku Mkongoto, wakija huku na kwangu Tabora na mimi Mkongoto. Wewe unisikize vizuri. Biashara inayotembea hapa sasa, si watu wale wamekaa, wamefanya sasa wanavuna. Badala ya kwenda kutoa hela wanatoa mahindi, wanatoa mpunga, wanatoa maharage. Nika kamanda, kama watu wanaanza kulipana kwa kutumia mpunga, maana yake kuna godown, maana yake kuna malori, maana yake kuna benki, maana yake kuna ulinzi wa magodown. Kwa hiyo sasa hapa kumbe tunashindana na kitu kikubwa, kama tusipoangalia tutapata matatizo. Nisikilize vizuri mwananchi. Binti unayekuja katika mkoa wa Tabora, ukija hapa utakaa kwa adabu. Kama ukae kwa adabu hapa, tunakuja na operation inaitwa fukua fukua. Tutapekenywa, tunapita maguest house yote. Haya, cheki kitabu cha wageni, huku kaandika jina tofauti, kule tupatie ndani kadi yako, hata kama ni ya CCM, hata kama ni ya kupigia kura, hata kama ni ya NIDA, kitambulisho chako kiko wapi? Tunakuta kule kaandika kitu kingine na huku kaandika kitu kingine. Tunajua ni huyu. Tunakuta kumbukumbu tulizonazo na zile alizonazo. Tunaangalia na simu zake na namba zake za simu alizoandika pale. Kwa hiyo watu walioko katika maguest house, msiruhusu watu wanaingia pale bila kuandika proper address na proper jina. Andike wewe unatoka wapi? Andike. Ili tunapoanza, kwa sababu hatutaki pia tudhoofishe utalii katika mkoa wetu wa Tabora. Tuweze kupambanua. Na hii ni kuombe sana kamanda, na niagize isifanyike katika hali ya kubugudhi au kuudhi watu.
Alafu mtu anajisikia vibaya. Sasa hii ni nini? Mimi nalala napumzika, naomba fungua mlango. Mwende kule, ukiangalia majina yalivyoandikwa tu unaweza kujua chumba hiki hiki. Hiki. Kuna kwingine ambapo mnajua kwamba hamna matatizo, hakuna haja ya kuanza kuwafungulia watu milango. Kwa hiyo mnaweza mkapita vyumba viwili vitatu, mkuu wa wilaya anaweza akapita, mkacheki majina, mkacheki vitambulisho, mkawaangalia, mnawaambia hapa sasa umemfuata nani? Unauliza maswali maswali. Tunakwenda na operation fukua fukua. Sawa wananchi, msiniangalie vibaya. Unaona mnaanza kuingiwa na huruma kwamba sasa mbona anaendelea anataka kupitiliza. Nimekuja kupitiliza. Nimekuja kupitiliza. Nakwambia hapa mpaka patageuka pataitwa Bethlehem pale alipozaliwa Bwana Yesu. Kimya. Uende nyumbani kwako, ukiamua kulaza mlango wazi laza. Hakuna mtu atakugusa hapo. Wala usije ukafikiri mimi ninapoondoka hapa ninaondoka alafu nakwenda kulala. Mimi ndio naingia kazini. Yaani mimi hapa kucheza hapa wiki nzima hapa makida makida tucheze hapa tunatikitana hapa na nini, hiyo ndio mimi napenda hiyo. Yaani mimi naona raha. Kama unafikiri kwamba hii itakuwa ni nguvu ya soda hii, utakuja kugundua itakuwa ni nguvu ya gongo. Utakuja kujua. Tutaelewana hapa.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu.
Tupigie 0713741744.